Kwa majina naitwa Balma Shaabani Msuya, katibu UVCCM tawi la Makuti B. Siku ya Ijumaa kulikuwa na fainali ya mpira wa chandimu kati ya wanaume na timu za kike, na hatimaye washindi wakaibuka na ushindi na kupewa zawadi na mgeni rasmi wetu Abbas Gulam Tarimba, mbunge wa jimbo la Kinondoni. Akashawishika na mchezo ule kwa sababu watu walijaa wengi sana, ikamfanya aongeze zawadi na kuahidi zawadi za pesa taslim kwa kila timu 300,000 na kwa wanawake 200,000. Na leo anatimiza ahadi zake na tunamsubiri kuingia viwanja hivi ili akamilishe ahadi alizowaahidi vijana wake. Asanteni, karibuni. Mbunge wetu Abbas Gulam Tarimba ni mbunge msikivu, ni mbunge mnyenyekevu na mbunge msaidizi anayesaidia kwa kila hali, kwa kila rika. Vijana sisi tumemwomba jambo letu na katufanikishia. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuendelea kuchapa kazi na kutuhakikisha vijana tunakaa katika hali ya usawa na tunafanikiwa katika michezo na katika sekta mbalimbali. Tunampenda sana mbunge wetu, Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie afya, amjalie uzima, aendelee kututumikia wananchi. Asanteni sana. Katibu UVCCM tawi hili la Makuti B, na leo ni siku adhimu kabisa ya siku ya Ijumaa tulimaliza fainali na washindi wakapata zawadi. Mbunge akavutiwa, mbunge wetu kipenzi kabisa, mbunge msikivu, mbunge msaidizi anayependa vijana na rika lote, akavutiwa na akatuzawadia zawadi nyingine ambazo leo amekuja kutukabidhi hapa. So naomba tuwe wasikivu, watulivu kumsikiliza. Lakini kabla ya hapo, kama kabla sijamkaribisha, ningependa kumsimamisha mwenyekiti wangu wa vijana wa kata ambaye ni bosi wangu azungumze, then tumkaribishe mgeni rasmi.
Vijana viva! Viva! Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Abbas Gulam Tarimba, Mheshimiwa katibu wa CCM wa wilaya mstaafu, Mheshimiwa katibu wa CCM mstaafu, Mheshimiwa viongozi wa CCM wa tawi, ndugu vijana wenzangu, itifaki imezingatiwa. Endelee kutuweka pamoja kama vijana kwa maslahi ya jimbo la Kinondoni na Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa mbunge, kwanza tunakushukuru sana kama vijana wa kata ya Magomeni. Ili ulilofanya ni kubwa, lakini pia umeahidi kufanya kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo kipekee hakuna namna nyingine zaidi ya kusema tunakushukuru sana. Inawezekana kabla ya hapa watu walikuwa wanakuchukulia tofauti na hivi ilivyokuwepo, lakini kuanzia sasa hivi kila mmoja ukipita mtaani huko analiimba jina lako. Hii ni namna gani vijana wameguswa na hili tukio, lakini pia tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa baraka, azidi kukupa afya na uzidi kututumikia vijana wa kata ya Magomeni. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijawashukuru pia wasaidizi wako ambao muda wote uko nao. Walikuwa na uwezo wa kukushauri, kukuambia jambo hili halifai, pesa hizi unazokuja kuzileta hapa bora ukasaidie kwenye hospitali huko, ujenge hospitali na ukaongeze madawa. Lakini kwa sababu wameona hili ni sehemu ya maisha yetu ya vijana ya kila siku, wamekushauri kwamba uje hapa ili uendelee kujoin na sisi. Kwa hiyo kipekee niwashukuru sana wasaidizi wa Mheshimiwa mbunge. Lakini niwaombe vijana wenzangu, ya Mheshimiwa mbunge hatuna namna ya kumlipa zaidi ya kuendelea kumsapoti na kumuunga mkono kwenye juhudi zake za kuitutumikia sisi wa vijana wa Kinondoni, lakini kuitumikia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaombe muda wote sala na dua zetu zimuelekee yeye ili aweze kumpa nguvu na aweze kumsaidia kazi wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa pamoja kila tunapokaa tuendelee kuliimba jina lake kwa dua na sala zilizokuwa njema Ili Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kutumikia, lakini azidi kuwa pamoja na sisi. Angekuwa na uwezo wa kufanya jambo hili kwenye kata zingine kama vile kata ya Kinondoni, Ananasifu, Kigogo, lakini kwa kuchagua kuja kufanya kwenye kata yetu ya Magomeni ni heshima ya kipekee. Kwa hiyo hatuna budi ya kuweza kumwombea dua. Tena tumuombee dua zaidi, Mungu azidi kumpa nguvu na azidi kutulea na azidi kutuweka pamoja, asisikize maneno ya aina yoyote, asisikize maneno ya pembeni wala maneno mengine, lakini na imani hili kwetu, kwa maana yeye masikio yake kaziba, yeye yupo kwa ajili ya kufanya kazi na kutumikia sisi wana Kinondoni na Magomeni kwa ujumla. Kwa hiyo nikutie moyo Mheshimiwa Mbunge, vijana wa Magomeni tupo pamoja na wewe na tunakuombea, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuvusha kwenye hili na lingine na lingine, lakini atakupa nguvu kwenye hili na lingine na lingine. Tupo kwenye tukio la ugawaji au kumalizia ile ungo ya kwanza ambayo tayari tushaianza. Nisiwe na maneno mengi. Unajua wanasiasa nao wakifika sehemu nataka kuongea ongea maneno mengi mengi sana. Kwa hiyo katika hili tusiwe na maneno mengi, kwa sababu nimepewa jukumu la kukaribisha ile nyingine nilikuwa tunatoa bashara. Kwa hiyo nikukaribisha sana Mheshimiwa Mbunge, karibu sana, ukumbi ni wa kwako. Tupo tayari kukusikiliza, tupo tayari kukupokea kwa chochote ulichokuwa.
Lakini nataka niwaambie
Nipo kwenye kikao.
Mungu ametuleta duniani kwa minajili ya kumtukuza yeye. Lakini ili tufikie azma ya kumtukuza yeye tunahitaji kuishi, si ndio? Tunahitaji kuishi, na katika kuishi tunahitaji tuwe na watu ambao wanatuongoza. Ndio maisha yanavyokuwa. Vijana wa leo ndio wanakuwa viongozi wa kesho, ndivyo wanavyokuwa. Na tunawajengaje hawa viongozi wa kesho? Kuangalia katika kipindi wao wakiwa vijana wanafanya nini kwa vijana wenzao, wanajiongoza vipi na kuingia katika jamii. Hapo ndipo penye changamoto kubwa sana. Vijana wa Makuti B wakiongozwa na mwenyekiti hapa bado ni vijana, lakini wana akili za kiutu uzima. Katika maisha kuna kukua kiumri. Kama hukufa huwezi kuzuia, utakuwa tu. Leo uko na miaka 15, kesho 16, 17, 18, utakwenda 20, 30, 35, 40, mpaka unakuwa mtu mzima, unakuwa mzee. Kama hukufa utafika huko. Si kama mnanielewa? Yaani wewe ukijiangalia sasa hivi una miaka, wewe una miaka mingapi? 21. 11, 21. Una miaka 21. Mungu akijali tukimaliza 22 hii, ukiingia 23 wewe una miaka 22. Si ndio? Utapanda hivyo. Lakini kukua kiakili ndio uchaguzi. Yaani hapo unachagua. Unaweza ukawa mtu wa umri wa miaka 50 lakini ukataka kukaa kama mtoto wa miaka 18. Waingereza wanasema to grow is compulsory. To grow is compulsory. Maana yake kukua ni lazima, hakuna mbadala, hakuna kitu kitakuzuia unavyokuwa. Sawa? But to grow in your head, kukua katika akili zako na kimatendo yako, hiyo ni uchaguzi wako. Kuna wengine kama sie tulikuwa akili kabla ya muda wetu. Mimi nimekuwa mkurugenzi nikiwa miaka nafikiri 30 kitu kama hivi. Kwa mdogo sana. Lakini kama mkurugenzi naendesha taasisi kubwa. Hivyo mimi nikajikuta kumbe nimeshakuwa mtu mzima kabla ya umri wangu haujafika. Hivyo itakusaidia kuweza kumanage maisha yako.
Na nasema haya nilivutika kwanza kwa mambo mliyofanya, mmefanya mambo mazito kutayarisha dua ya kumwombea rais wetu mpenzi. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kumwombea mheshimiwa rais. Unajua kazi ya urais ni ngumu sana, ni kazi ambayo naweza nikasema pia kuna watu wenye vijiji, kuna watu wenye roho mbaya wengi, umeelewa? Kuna watu wenye ambao hawataki tu wafanikiwe, wengi wapo, wengine wanajitokeza na wengine hawajajitokeza. Peke yake tukimwacha peke yake afanye kazi hii yote ya kutunza Tanzania na kututunza sie, tutampa changamoto nyingi na nzito. Lakini tunapofika mahala tukarudi kwa Mungu tukamuombea, kupata tu ile akili kwamba jamani, tukusanyikane tumuombee mheshimiwa rais ni jambo kubwa sana. Mungu anapenda sana kuombwa. Sasa tunavyomuomba, hao waliotayarisha hiyo shughuli maana yake wana akili kubwa kuliko hata huo umri wao. Thank you very much. Mmefanya vizuri sana sasa. Mnaonyesha wewe na katibu wako na mmekuwa kabla ya muda wenu, na Mungu atawasaidia sana katika masuala mazima ya uongozi. Muendelee kufanya hivyo ili kuweza kuwaonyesha vijana wenzenu viongozi wanatakiwa wawe namna gani. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, Balma alinipigia simu akaniambia, bwana, kwenye tawi letu hapa kuna vijana wanapenda sana mchezo wa chandimu. Nikamsikiliza kwa sababu hajawahi kuniomba kitu, mimi nikasema fanya. Nikasema maana hajaniomba kitu, nikamwambia fanya. Shilingi ngapi? Haya, hizi hapa, fanya. Story ninazozipata kwamba kuna moto huku unawaka. Na hata alivyoniambia njoo kwenye finali, nilivyokuja kuona nilikuwa very much impressed. Yani nilivutiwa sana. Nikafurahi kweli kweli. Sikutarajia kwamba mningefanya kitu kama kile. Mwenyekiti na katibu wako, zile timu za wanaume zilizoingia finali, kila timu nitaipa 300,000. Na kina wasichana walioingia finali kila timu nitawapa 200,000. Yaani imenitoka tu. Na ahadi ni deni, na kipimo cha uongozi ni pale unapotoa ahadi na ukazitekeleza. Na mimi sikutaka hii ichelewe. Hivyo leo nimekuja, nitafanya yale ambayo niliwaahidi pale. Lakini si hilo tu, nikamwambia mwenyekiti na katibu wake na mwenyekiti wa kata kwamba njooni tuzungumze, tutengeneze mashindano haya kwa kata nzima. Niangalie kikata yatakwenda namna gani ili tufikirie kuyapeleka katika jimbo zima. Na nimekutana nao, nitazungumza nao ili hilo nalo lifanyike mapema zaidi. Hivyo timu ambazo mnacheza fanyeni mazoezi ya kutosha, kwa sababu naamini siku si nyingi tutaanza ya mambo, si ndio? Tutampa milioni 1. Tulisema, lakini mchezo wenu wa kibabe mno. Bwana, mtu anatiwa kabari, refari anapeta. Au ndio sheria zenyewe zile? Tutatayarisha na haya mashindano yatakuwa bure. Mashindano ya ndondi. Tutatafuta wapiganaji wazuri sana kutoka Dar es Salaam ama sehemu nyingine yoyote. Kina Kiduku, kina Dullah Mbabe na kina wale ambao wana makempu ya kutosha. Watu wanatetemeka wakipigana. Jana tulikuwa na ngumi pale Ananasifu. Lakini upiganaji wa kawaida, lakini niliona moto ulikuwepo. Sasa tunataka tutoe zawadi kwa wakazi wa jimbo letu hili kwa mashindano zuri sana, waje kushindana ili kutoa burudani usiku ambao tarehe tutaitangaza. Hivyo mnakaribishwa kwa sababu mashindano yenyewe yatakuwa ni bure, hamna kiingilio, lakini yatakuwa ni classic, yatakuwa ni barabara kabisa. Tutafanya vitu moja Vizuri sana. Lakini baada ya hapo tutaendelea kuwa hii mkiifanya vizuri mwenyekiti katika kata hii na nikaridhika, tutahamisha sasa tuifanye kila kata. Washindi wa kila kata watakumbana katika kombe la jimbo, na nilisema pale mshindi wa jimbo anaweza akapata hata mpaka milioni 5. Atumwi mtoto hata siku moja. Yaani mnatayarisha timu moja nzuri sana, kwa sababu mkipata milioni, uongo, tagawana gawana. Kwani timu moja ina watu wangapi?
11.
11.
11 7
Wanaocheza ndani wangapi?
8.
8. Na wanaokaa nje
7 15.
15. Parefu hapo, mkipata hizo hela hizo parefu sana hapo. Hivyo tutafanya hivyo ili kuweza kuhamasisha na vijana muweze mkajisikia kwamba mmebahatika kuwa katika jimbo la Kinondoni, na mimi pia nimebahatika kuwa na vijana kama nyie. Mtajisikia fahari sana mkifanya kazi. Tampa kazi mwenyekiti wa vijana wa Makuti B aanze kuzihesabu kuwapa 200,000 timu ya kwanza mtawaita, timu ya pili, mpaka zimalizike. Mimi sirudi nazo hizi, maana ni milioni, mpaka zimalizike.
Sasa wewe si ndio uwagaie yeye akupe 300,000 bwana.
Haya, yeye azihesabu 200,000 alafu ni tawagaia.
Vijana aliofika miaka 18 atafute kadi yake ya Chama cha Mapinduzi, na kama kuna fursa za kugombea aje kugombea. Na vile vile tunamuomba huyo mwenye kadi ya Chama cha Mapinduzi, uchaguzi ukija vile vile kwenye sanduku Chama cha Mapinduzi. Na maana tunakuombea Mungu miaka tena mingine inayokuja hiyo, kama tupo hai, ina maana kama tutagombea tena kura zote kwa CCM. Asanteni sana.
Elewana jamani? Majambo haya yapo mengi. Kwa sababu mheshimiwa mbunge kaanza na hili, tutamshawishi na jambo lingine kubwa zaidi kwa hii miezi mitatu iliyobaki hii ya kumaliza, kwa sababu hapa pana uchaguzi kuanzia mwezi Machi. Kwa hiyo kabla ya uchaguzi hapa katikati hapa tutamuomba mheshimiwa nani mbunge aje na jambo kubwa zaidi ya yote ambayo yamepita. Lakini vijana hiyo ndio tunawategemea. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Katibu Mwenezi mstaafu wa mkoa wa Dar es Salaam useme kitu kidogo. Sisi tunapenda
Magomeni oye! Butembo oye! Tarimba oye! Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia?
hakuna.
Awali yote kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Wenzangu wa Magomeni tusikilizane basi. Mimi hapa kuna vijana wakati naongoza kata hii, wengine walikuwa wadogo, wengine walikuwa hawajazaliwa labda. Sababu kuna mtu ana miaka 21. Mimi ndio nilikuwa katibu mwenezi wa kata hii. Na baadaye nikawa katibu kata wa CCM kata hii ya Magomeni. Kwanza mjue hiyo, mpate habari kwamba huyu jamaa ndio alikuwa katibu mwenezi wa kata ya Magomeni 97 mpaka 2002. Na 2002 mpaka 2007 nilikuwa katibu kata. Kuna wengine hawajazaliwa hapa 97 eh? Kwa hiyo mimi ni mkazi wa Magomeni mtaa Kiungi. Kwa hiyo mimi sio nilomlea Kamana, mimi ndio baba yake Kamana. Maana imetumika lugha fulani hapa, nimeambiwa huyu ndio kamlea Kamana. Amuoa, nikatoa mahari na baadaye nikampata kiumbe yule ambaye nyie rafiki yenu Kamana Simba. Kupata mtoto oye! Kwa hiyo kwanza mimi niwashukuru vijana wa kata yangu ya Magomeni. Mmefanya mambo ambayo hata vijana wengine naweza nikasema I'm so proud, hata Tanzania nzima hamjafanya matukio mazuri kama watu wa tawi la Makuti kata ya Magomeni. Mlifanya shughuli moja hapa Mkamwita mjumbe wa kamati kuu. Sijui mnaikumbuka hiyo? Ngozi Bigozi alikuja hapa.
Leila.
Leila Ngozi alikuja kutoka Zanzibar, mjumbe wa kamati kuu. Na tulioalika watu wengi, na miongoni mwao alikuja mwenyekiti mstaafu wa Umoja wa Vijana Taifa, ndugu yetu Eli James, akiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo, na viongozi wengi, wenye viti wa mkoa, wenye viti wa wilaya, waneki wa vijana, wote walikuja hapa.
Ubungo.
Hata na mimi nilipita.
Na Tarimba alipita kama mbunge, lakini alikuwa na mambo mengine, alikuwa anatakiwa huku huku, naye aliwasili na akafanya, na sisi wasaidizi wake tukawepo.
Yanga alikuwa anacheza.
Lakini jana mmefanya kitu ambacho kikubwa sana, kumuombea Mama Samia Suluhu Hassan dua la kumtakia kila la heri, aongoze nchi hii kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Anasema kwenye uongozi, hasa ukiwa rais, mishale iko mingi, watu wengine wananongwa, wengine wanausda, wengine hawataki tu kwa sababu rais mama, wengine hivi, lakini lazima tumuombee. Na mama anawapenda sana Watanzania. Mfanyaje? Na nyinyi mnampenda mama? Nani kama mama? Sasa mimi bado ni iendelee kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hatujawahi kupoteza Magomeni, hatujawahi kuwa na upinzani. Wenye viti wa serikali za mitaa CCM, diwani CCM, na kura nyingi za mbunge zinatoka Magomeni, na kura nyingi za Laiba. Nani kama Mama Samia? Michezo oye! La mwisho nataka nitoe wasia kidogo. Hizi hela zisije zikatugombanisha. Tumetoa hela hizi kwa nia njema na motisha, lakini hawa washindi waliopewa 300,000 300,000 zisije zikawagawa mkagombana, na baadaye hiyo timu ya mpira ikafa. Nendeni mkakae na wazee wenu mshauri.
Ya vijana kata Magomeni, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana tawi la Makuti B, mwenyekiti wa CCM jirani yangu hapo na katibu wake,
Ana uwezo yani kumpata huyu kwenye kata vijana huwezi kupata kama hao, lakini yeye kwenye kata yake ndio ana uwezo wa kuunganisha vijana kikundi.
waheshimiwa vijana wa tawi la Makuti B, salamu alaikum.
Jana kulikuwa hatuna vijana, lakini akaniambia sasa nipe dakika 3, kaleta vijana wale wa jogging ndio wakawa simaliza dakika 5 tu utaona vijana wameingia na kweli.
Mimi lazimisha niseme, lakini yote ambayo ningesema yamesemwa na ndugu yangu Juma.
Kwa hiyo ana uwezo tofauti na viongozi wa kata.
Ametoa historia yake, lakini akawapongezeni, hatimaye akawapa tahadhari. Na mimi nilikuwa nafikiria madamu tuko kwenye jimbo moja hili la Kinondoni, basi na mimi niseme na mimi mwenzenu, maana Kinondoni ina kata 10, moja katika kata hizo, lakini mimi mwanachama wa tawi hili, katibu anajua nyumba yangu, mwenyekiti anajua nyumba yangu. Nyumba yangu ya namba 15 Mantare Street. Kabla hii tawi haijafanywa mimi niko pale tangu mwaka 84 niko pale. Kwa hiyo na mimi mwenzenu, kwa maana mwanachama wa tawi hili kubwa ambalo mmelifanya, hata limepelekea viongozi wenu, mbunge wetu limemvutia akaahidi, lakini na sisi tumefurahi wasaidizi wake kuona kwamba ameahidi ndani ya muda mfupi amekuja kutimiza ahadi yake. Na niwaambieni vijana, siasa hii sio jiwe la nyumba zile wanaziita beacon ambazo hazihami. Huwa nawaambia wanasiasa wenzangu, mtu ambaye hakukupigia kura anadhani kuna jambo hutolifanya, sio kwamba anakuchukia. Ukalifanya basi umemsajili, amekuwa wa kwako. Kwa hiyo niseme mbunge wetu, wale ambao walikuwa na mashaka naye, lakini niseme ndugu yangu Mcheni, bado jambo la kuongoza jumuiya unalo, na katibu kata wako ngazi ya kata, mwenyekiti, Bado jalamba hili mnalo mpaka mtakapofanya uchaguzi. Na Mheshimiwa Mbunge, nikwambie wenzetu hawa kanuni zao, katibu,
Walifanya vizuri sana.
walifanya vizuri sana. Sisemi mnafanya vibaya, mnafanya vizuri, lakini wale walifanya vizuri zaidi kwa sababu walikuwa wanamaliza wakiwa watu wazima.
Walikuwa ni watu wazima.
Wameanza kutrain mambo ya chama. By the time wameelewa mambo ya chama, bado umri unawaruhusu kupractice walichokielewa. Na ndio maana ukiwapeleka kule Ihemi, kwenye chuo chenu kile, watu wanarudi wameenea kila kitu. Na naweza kupeni mfano hata wakati zile chaguzi ya mwaka 92 zile, usikii mtu mmoja vijana sasa bana huku unaanza fujo, asemi. Wewe utakuta ngumi kule zinawaka kwa sababu kule watu wako sawa sawa. Basi na mimi niombe muwe tayari kwa ajili ya kugombea. Naona mwenyekiti hapa kamwaga kabisa, uchaguzi unakuja, wale wenye nafasi wagombee, lakini hata wale mnaotaka kuja kwenye chama njooni, tusianze kuhofu, au sio mwenyekiti? Mwenyekiti ametoa fursa, amesema wale wanataka kuja kwenye chama mje, lakini mnaona mwenyekiti kaja na kanzu. Sasa mjue mnakuja namna gani, mstazi kuja kumvaa. Lakini nasema Makuti mmetufurahisha, na nadhani kama alivyoahidi mbunge atafanya yale ambayo ameyafanya. Mumpe support, muunge mkono, na nyinyi muone kwamba si kwamba mnasaidiwa, lakini na nyinyi mnaweza.
Zinapatikana kwa shilingi 600, na ukishapata hapo, kama unakuwa hujajisajili bado mfumo wa electronic, na imani kuna wengine mmeshafanya, lakini kama bado hakikisha unapata hizo kadi, unasajiliwa mfumo wa electronic ambayo kadi yako baadaye itakuja kutoka kama vile vitambulisho vya NIDA. Na hii simu hapa ndio inatumika kusajili huo mfumo, na mimi ndio katibu wenu wa tawili, na nitasajili zoezi hilo la mfumo wa elektroniki kata nzima. Simu za namna hii Mheshimiwa Tarimba amezinunua katika jimbo lake kila kata, ambazo jimbo la Kinondoni lina kata 10, lina kata 10. Kwa hiyo kanunua kwa kila kata hii simu kwa ajili ya kusajili vijana wake marika mbalimbali, wanachama wote wa CCM. So hakikisha unapata kadi na kuja kusajiliwa kwa alama ya elektroniki. Nani kama Tarimba? The one and only.
Wetu wa vijana wa kata, mwenyekiti wa vijana wa tawi, katibu, mwenyekiti wetu wa chama wa tawi na katibu wetu, pamoja na vijana wenzangu. Na mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuruni, kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ahadi yake kwetu, aliahidi pale mbele yetu na leo mmeona ametekeleza. Na mimi alinijulisha jambo hili kwamba leo tunakwenda kutekeleza ahadi, kwa hiyo tuwe pamoja, tuungane kwa pamoja. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii Mheshimiwa kukushukuru sana kwa kweli kwa jinsi unavyotulea sisi Umoja wa Vijana. Haya ni mapenzi ulionayo kwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Jumuiya zote ni zako, chama, lakini najivunia zaidi kwangu kwenye jumuiya ya vijana. Na hisi huko zaidi kwangu na unatupenda sana vijana. Hongera sana. Sio kana kwamba huwapendi wazazi UWT, lakini hapana. Kwetu sisi tunajivunia zaidi wewe kwa sababu tunafaidika moja kwa moja kutokana na jinsi, kwa sababu wewe ni mwanamichezo. Na michezo haiko ya UWT, haiko wazazi, iko Umoja wa Vijana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapata fursa zaidi ya kujivunia zaidi wewe, kwa sababu sisi ndio Umoja wa Vijana na sisi ndio tunahangaika na michezo zaidi. Ndio kuongezea pale ambapo pamepungua, na sisi tukuahidi kwamba tuko pamoja na wewe bega kwa bega. Kama tulivyokuwa bega kwa bega na mama, tuko bega kwa bega na wewe. Hatutakuacha, tuko pamoja sana sana. Tupo pamoja, tutaendelea kufanya kazi za chama, tutaendelea kufanya kazi za jumuiya na maelekezo yote kwa unatupa jinsi ya kuwasaidia vijana wenzetu, sisi tutayatekeleza. Kwa hiyo nikupongeze sana na nisichukue muda mwingi sana kuzungumza. Najua vijana hawa wamepata kiu kile ambacho walikuwa wanakitegemea. Nimpongeze sana uongozi wa tawi, mwenyekiti wa vijana wa tawi, katibu Balma, unafanya kazi nzuri, hongera sana. Ndio kazi ya umoja wa vijana. Huwezi kujisifu umoja wa vijana bila kuwa na vijana hawa. Umoja wa vijana ni watu, umoja wa vijana ni matukio. Sisi muda wote ni matukio, leo hili, kesho hili. Na mnaona wenyewe hasa tawi hili mnapokwenda. Tukapiga tukio la kwanza kubwa, tukamleta mjumbe wa kamati kuu Leila Ngozi kwenye ukumbi huu ulifurika hapa. Lakini tena jana tukaamua tena tukio juzi, tukio lingine la Chandimu, jana tukio lingine. Yaani ni bandika bandua, ni Magomeni. Hakuna tawi lingine ndani ya wilaya hii ya Kinondoni. Hatujamaliza msimu, kuna kitu kingine mtakidondosha. Kipo, tunaendelea kukisubiria. CCM oye! Oye! Kwa hiyo niendelee kuwapongeza sana, tuendelee kushikamana, tuwe pamoja.
Ili kusudi tuendelee kuona wenzetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, sisi ambao tumepata fursa ya kuweza kuwatumikia hawa, waone kwamba kweli Umoja wa Vijana wapo kwa niaba yetu. Niwapongezeni sana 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 kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Kinondoni tuko pamoja, tuendelee kushirikiana kwa hali na mali. Baada.